Mbunge wa viti maalum anayetokana na asasi za kiraia Neema Lugangira amezitembelea timu 8 za mabinti wanaotarajia kushiriki ligi ya Mabinti Cup ambayo inalenga kuibua vipaji, kukuza soka la wanawake mkoa wa Kagera na kupinga masuala ya ukatili. Ligi hiyo ambayo imefadhiliwa na mbunge huyo itaanza kutimua vumbi katika uwanja wa Kaitaba mwezi Desemba mwaka huu na itazishirikisha timu za mabinti, na mshindi wa mashindano hayo atajipatia kitita cha shilingi milioni 5.
Lengo la Mabinti Cup ni kwanza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuimarisha usawa wa kijinsia katika michezo, kwa maana ya kwamba ya kuongeza ushiriki wa watoto wa kike na wanawake katika mpira wa miguu. Na kwa kufanya hivyo tuta kwanza tambua, ibua, kulea na kukuza vipaji vya mtoto wa kike katika mpira wa miguu. Lakini halikadhalika tutatumia michezo kuchagiza maendeleo. Kwa hiyo sisi kama Mabinti Cup kauli mbiu yetu ni piga teke ukatili. Kwa hiyo tutatumia michezo kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia na kuwaelekeza watoto wa kike wanaweza wakafanya vipi ili kujilinda na matukio ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kutoa elimu ya uwezeshaji kiuchumi, kutoa elimu ya fursa mbalimbali, elimu ya afya, mazingira na kadhalika.
Anasema licha ya changamoto mbalimbali na nia ovu zilizojitokeza kukwamisha mashindano hayo, bado kamati haikukata tamaa. Timu zote zimepatikana kutoka manispaa ya Bukoba, halmashauri ya Bukoba na wilaya ya Misenyi, ambapo amewataka mabinti wote watakaojitokeza kushiriki mashindano hayo kuendelea kuyatumia mashindano kama fursa na kufika mbali katika kutimiza ndoto zao.
Katika Mabinti Cup 2024 tumetengeneza timu 8. Timu 6 zimejumuisha mabinti wenye vipaji katika kutoka kila kata, na timu 2, moja inatoka Maruku Bukoba vijijini na moja inatoka Misenyi. Kwa hiyo naamini kutakuwa ni shindano la aina yake. Na hapa ni kipekee nimshukuru sana Rais wa TFF, mzee wetu, kiongozi wetu Karia, kwa namna ambavyo ametuunga mkono kuanzia anapofikiria wazo mpaka kufikia hatua hii. Na tunashirikiana vizuri na chama cha soka mkoa wa Kagera pamoja pia na chama cha soka la wanawake mkoa wa Kagera, na nimshukuru sana mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kagera Taifa, na nampongeza kwa ushindi, naye atakuwepo, ataendelea kutuunga mkono. Na kipekee namshukuru sana pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, mama yetu Mahajat Fatma Mwassa, RC wa mkoa wa Kagera, kwa sababu sasa Mabinti Cup inakuwa sehemu ya Ijuka Umuka Festival. Kwa sababu Ijuka Umuka Festival kwa mwaka huu 2024 itakuwa ni wiki nzima, kutakuwa na matukio mbalimbali, na moja ya tukio ni tukio la michezo kwa watoto wa kike. Sasa kwa ufupi ni kwamba tunashindania milioni 5. Kwa maana mshindi atapata milioni 5 ambayo itakabidhiwa siku ya fainali, lakini kila mtoto wa kike ambaye atakuingia kwenye final list ya wachezaji atapata vifaa ili aweze kucheza. Atapata kiatu cha mpira, atapata soksi, atapata na jezi, ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa endelevu. Lakini zaidi ya hapo tunapanga kwamba kila timu kwa kuanzia tutawapa mpira mmoja, kwa sababu pale mwanzo watakapokuwa wanaanza michezo, lakini tutakuwa tunahakikisha kwamba kila baada ya muda fulani tutakuwa tunaongeza idadi ya mipira. Lakini lengo kwa nini kwanza hatutoi mipira yote kwa pamoja ni kwamba kama timu lazima pia tujijengee ile tamaduni ya kutunza kile ambacho tunachoanza nacho.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa mpira wa miguu mkoani Kagera, akiwemo walimu wa timu, washiriki kutoka timu mbalimbali, wameeleza namna walivyopokea mashindano ya ligi ya Mabinti Cup.
Mimi hapa naitwa Coach George Simon na ndiye kama kocha mkuu wa mashindano haya. Kuhusu swala la Mabinti Cup, kwa kweli sisi au wadau wote tunaona kwamba ni jambo jema sana kwetu, kwa sababu ni kitu ambacho kimetusurprise. Mabinti wanapenda kucheza, lakini walikuwa hawajapata mtu wa kusimamia na kuweza kuwapa fursa ya kuweza kufanya mashindano kama haya. Tumelipenda na mabinti wamefurahia sana. Kuna jambo jema ambalo linakuja bila kuwa na changamoto, zimekuwepo, tumezikabili na ndio maana unaona tunaendelea. Lakini pia inatupa somo kwamba kila kitu hakiwezi kuja kimenyooka. Lakini kupitia hapa tumeshapata somo na tunaendelea. Tuko vizuri.
Mimi naitwa Dr. Leonia Kaijage, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa mguu mkoa. Kwa kweli siwezi kuelezea, make ni furaha nimeyapokea kwa mikono miwili, kwa sababu sisi ni kama tulikuwa tumesaulika. Sijui mama aliliwaza vipi akajua kwamba na wanawake nao wanahitaji mashindano. Haya mashindano kwa kweli namshukuru Mungu Tumepita kila kata, wametusaidia viongozi kuweza kupata timu na timu hizo tumezishindanisha mpaka mwisho tumepata timu 8. Japokuwa tumekumbana na changamoto nyingi nyingi tunapopita huko kwenye kata, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu kaweka mkono wake mpaka tukafanikiwa kupata wachezaji wa kuunda timu 8 ambao wataonyesha vipaji vyao, na ni mategemeo yangu hao wachezaji wakicheza vizuri, mwisho wa siku tutakuwa na timu nzuri au timu nyingi hapa mkoani ambazo zinaweza zikafanya nini, tukatengeneza timu ya mkoa na tukaenda nje ya mkoa kwa mashindano ya kitaifa. Mategemeo yangu ni makubwa sana kwa sababu vipaji vipo na tayari tumeshatambulika, mkoa unatuunga mkono, Mama Alasi yuko pamoja nasi, na tutakapoonyesha mchezo wetu kwenye hii waliotuweka wa Ijuka Omuka Travel itatusaidia sana sana sana. Wataona kwamba kuna watoto wa kike ambao wanahitaji msaada ambao tutakuwa tumeupata ili timu yetu iweze kusonga mbele na sisi tuingie kwenye mashindano ya kitaifa. Namshukuru sana Mheshimiwa Neema Lugangira.
Ligi ya mashindano ya Mabinti Cup inatoa fursa ya wadau kuwasilisha mada zitakazopinga ukatili, mafunzo ya ujasiriamali kwa makundi mbalimbali, pamoja na kuchagiza kusanyiko kubwa la wiki nzima ya Kagera Festival Ijuka Omuka ambalo huandaliwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa, linalowaleta pamoja wakazi na wadau wote wa mkoa wa Kagera wanaoishi ndani na nje ya Tanzania kwa lengo la kukuza na kuibua masuala mapya katika mkoa wa Kagera ambalo litainua mkoa huo kiuchumi. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Kaitaba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.